Ya jicho lako.
Haleluya, neema iwe kwako mtu wa Mungu, grace to you. Karibu sana katika sehemu ya 8 ya kipindi chetu Mahali pa Siri, The Secret Place. Majina ni Prophet Joshua Musa Meizon, Prophet JMusa Meizon. Karibu pata wakati mzuri kusikia kile ambacho Roho wa Mungu amekusudia ukisikie siku ya leo. Nikiwa hapa nilikuwa nikisoma juu ya habari za Yesu Kristo. Nikaa nasoma kitabu cha Mathayo 27 kuanzia mstari ule wa 3. Biblia inasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha hukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa niliposaliti damu isiyo na hatia. Ninachotaka nikushirikishe ni juu ya uhalisia wa kile ambacho kilikuwa rohoni na moyoni mwa Yuda. Sikiliza, Yuda alirudisha vipande 30 vya fedha baada ya kumsaliti Yesu. Alipomsaliti Yesu, kuna kitu kilimfanya Yuda aweke price tag au thamani, kiwango cha fedha juu ya mahusiano yake na Yesu. Kwa maana nyingine, aliona vipande 30 vya fedha vina thamani ya kutosha kumfanya yeye avunje na kuathiri mahusiano yake na Yesu Kristo. Sasa leo siongelei juu ya kusalitiwa kwa Yesu. Naongea na mtu mmoja ambaye inawezekana umesalitiwa au umewahi kusaliti, na inawezekana unajua ama hujui. Nisikilize, ni vibaya sana kujua thamani ya kitu baada ya kukipoteza. Ni vibaya sana kujua thamani ya mtu baada ya kumpoteza. Ndio maana Yuda alijua. Wengi ni maskini kiroho na kimwili, hawajafikia ndoto zao kiroho na kimwili, wameathiri na kupoteza mahusiano mazuri kiroho na kimwili kwa sababu ya kutokujua thamani ya hivyo vitu wakiwa navyo. Yes. Yes. Na huu ni ugonjwa wa watu weusi. Nikisema watu weusi namaanisha sisi wa Afrika. Nilipojaribu kufuatilia watu wenye mafanikio ambao kwa bahati mbaya walikuwa si kabila la watu weusi au wa Afrika. Nikisema watu weusi namaanisha wa Afrika, japo si weusi kwa maana ya nyeusi. Nikagundua ya kwamba wakati makabila mengine tunaowaita wazungu wanathamini mahusiano kabla ya pesa, ila sisi tumepata ugonjwa wa kuthamini pesa kabla ya mahusiano. Kipindi fulani nilikuwa naongea na mtu mmoja anisaidie kunitengenezea, kunijengea mahali fulani kwa na ujenzi. Yule mtu alitumia uelewa wake wa ufundi kutaka kunifanya nilipe mara mbili ya gharama nilizotakiwa kulipa, bila kujua nina project au nina kazi ya ukubwa kiasi gani. Nilimshirikisha kujenga eneo dogo, lakini ujenzi uliokuwepo ni mkubwa sana. Lakini kwa vile aliangalia pesa, akasahau kwamba mahusiano yangu mimi na yeye ndio yanaweza kumfanya apate ile pesa. Akataka kunidanganya. Nilipogundua, mahusiano yetu yakaisha. Sikumpa tena kazi. Watu weusi wengi ni maskini kwa sababu hiyo. Mungu alipowaletea watu wa kuwatoa kiuchumi, watu wa kuwanufaisha kiroho, hawakujua thamani.
Ukaangalia ile 200,000 ambayo utaipata haraka, ukaangalia ile faida ambayo utanufaika nayo kwa haraka, bila kujua ukitunza mahusiano na huyo mtu, yamkini hutanufaika wewe tu, bali na watoto wako. Kuna dada yupo kwenye mahusiano ninavyoongea, anafanya mambo ambayo yanahatarisha mahusiano yake kwa sababu anaangalia faida ya leo. Unasahau ukitunza hayo mahusiano unawatengenezea hata watoto wako baba mzuri, baba ambaye atakuwa na wajibu. Unaangalia manufaa utayapata leo kwa kuambatana na mtu fulani kwenye maisha yako ambaye hatakuwa na manufaa makubwa baadaye. Wengine wameachana na walezi wao wa kiroho wakapoteza kitu kikubwa kwa kuangalia faida ndogo. Yuda alichukua vipande 30 ambavyo ukisoma kitabu cha Kutoka, Musa alipoandika sheria katika kitabu cha Kutoka na kitabu cha Walawi, inaonyesha kwamba thamani kama mtumwa, anasema kitabu cha Kutoka 20 nadhani, kama mtumwa ataumizwa na mfugo akauawa, thamani ya yule aliyekuwa anamiliki mtumwa atalipa vipande 30 kwa ajili ya yule mtumwa, kwa maana maisha ya mtumwa yalikuwa ni vipande 30. Kwa hiyo Yuda alimkadiria Yesu na mahusiano yake na Yesu kama mtumwa. Alimweka Yesu ambaye ni mfalme, akampa thamani, price tag, net worth ya mtumwa. Wangapi kwenye maisha yako Mungu aliwaleta, walikuwa marafiki zako, ukawapa thamani ya watu fulani kwako, kumbe leo walikuwa wanakuja kuwa mamilionea, kumbe leo walikuwa wanakuja kuwa manabii, kumbe leo walikuwa wanakuja kuwa marais. Ni kweli hata mimi nilikuwa na marafiki zangu huko nyuma, lakini wachache walijua leo ninaweza nikawa hapa. Wengine inawezekana walisema huyu ni tapeli tu, huyu ni mtu fulani tu. Kama ungejua thamani ya mahusiano ulio nayo, ungekuwa mtu wa tofauti. Ndio maana leo ni rahisi sana watu kuvunja mahusiano kuliko kuyajenga. Ni rahisi sana watu kusambaza habari mbaya kuliko njema. Ni rahisi sana watu kuona baya kwa mtu kuliko kuona jema, sababu watu hawaoni thamani ya wengine. Tunaangalia faida ya muda mfupi. Tunamuona Yuda ni mtu mbaya sana, lakini Yuda anawakilisha watu wengi. Kama alivyochelewa kujua damu ya Yesu kwamba ni ya thamani kiasi gani, wengi wamechelewa hivyo hivyo mpaka ukafika hatua ambayo huwezi tena kurudi nyuma, huwezi tena ukarejesha. Wengi wameangalia 500,000, milioni 1 na milioni 10 ambazo wanazipata, lakini wakaingia gharama ya kuto kuhudhuria ibada, wakahatarisha mahusiano yao na Mungu. Maana kila Jumapili uko kazini, ukimuuliza anakuambia ndivyo ambavyo kazi yangu inanihitaji nifanye, na ndio inayonilisha na nilipa. Kumbuka, kazi yako inakulisha, lakini Mungu ndo ambaye anakupa uhai. Hujawahi kuona maiti ikila. Uhai wako hauko mikononi mwa hiyo kazi. Ndio maana hata bosi wako aliyekuja kwa ajili ya kiumwa humuoni kazini. Jua thamani ya vitu. Wakati Yuda anamsaliti Yesu kwa vipande 30, yuko mwanamke aliyempaka Yesu mafuta kwenye miguu yake kwa mafuta ambayo yana thamani ya mshahara wa mwaka. Wataalamu wanasema Vipande 30 alivyopewa Yuda ni thamani ya mshahara wa miezi 4 au pungufu. Kwa ni hela ndogo ukilinganisha na yule mwanamke aliyempaka Yesu mafuta miguuni kwa kumfuta na machozi. Ilikuwa mafuta yenye thamani ya mshahara wa mwaka takriban dola 50,000, zaidi ya milioni 100. Mungu akusaidie ujue thamani ya vitu. Mshukuru mwalimu mmoja aliongea akasema, na sio mwalimu tu, ni mchungaji, mtu wa Mungu, Pastor Tony Kapola, Pastor Tony Osborne to be precise. Akiwa anafundisha somo lake moja, kaka yangu huyu wa kiroho akasema, Mungu hajawahi kumuongezea mtu kitu wakati huyo mtu hathamini kile ambacho tayari Mungu alishampa. Sababu ya Mungu kukuongezea ni kwa kuangalia unafanya nini na alichokupa tayari, hata kama kidogo. Na huwezi ukathamini ambacho Mungu amekupa kama hujui thamani yake. Sababu tuko mahali hapa ni kwa sababu tunajua thamani ya mahusiano yetu na Mungu. Ndio maana tuko hapa. Naamini ndio maana unanitazama mpaka sasa. Sikubali shetani akufumbe macho kama Yuda, sababu zozote. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Praise the Lord. Neema iwe kwako. Wakati tumemaliza dakika hizo chache, wala usichukulie katika wepesi kile nilichokwambia. Angalia kulia kwako, angalia kushoto kwako katika maisha yako ya kila siku. Je, hao unaowaona wamekuzunguka, iwe ni ndugu, iwe watumishi wenzako, iwe wafanyakazi wenzako ambao umeona mnafanya kitu fulani pamoja, ni wote unajua thamani zao? Wapo marafiki kwenye maisha yako ambao thamani zao hazikidhi vigezo vya wao kuwa kwenye maisha yako. Lengo la kukwambia uangalie thamani ya kila mtu uijue ni kwa sababu wapo ambao thamani zao hazifikii kiwango cha wao kubaki kwenye maisha yao. Inabidi uachilie waende. Thamani tunatofautiana, ndio maana huwezi ukabaki na urafiki na kila mtu. Ulipokuwa mtoto, rafiki zako walikuwa wa aina fulani. Unapokuwa wale rafiki wa utotoni, kuna muda utakuta tena mnaanza kupishana, kwa sababu kila mtu ana hatima ambayo inamlazimu apite kwenye njia fulani. Tayari mnaanza kupishana thamani. Kwa jua wa kwako ni wepi. Ukijua wale wenye thamani kwenye maisha yako, watunze, waombee, sipende kupishana nao, sipende kupishana nao. Sasa tuchukue muda mfupi kuomba kwa ajili ya wale wote ambao Mungu aliwaleta kwenye maisha yetu ili waongeze thamani, kwa sababu ni watu wa thamani. Ni mtu wa thamani tu ndo anaweza kuongeza thamani kwako. Tanzania tulipewa watu wa thamani, tulipewa marais wenye thamani. Wengine hatukujua thamani zao mpaka walivyoondoka. Usitake kuwa mmoja wa wale watu ambao wanajua thamani ya vitu walivyovipoteza, sio vitu walivyonavyo, thamani yao. So utaenda kusema hivi kwa kunifuata, you'll say this after me. Say, "Oh Lord Jesus," sema, "E Bwana Yesu, with my outstretched arms, kwa mikono yangu niliyoinua, I speak in favor for everyone who is valuable to me." Naongea kwa nia njema kwa wote ambao ni wa thamani kwangu. Protection over them, ulinzi juu yao. Peace over them, amani juu yao.
Prosperity over them, mafanikio juu yao. In Jesus' mighty name, katika jina la Yesu. I decree and I declare, nakiri na kutamka, I will not lose my valuable people, sitawapoteza watu wangu wa thamani. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu. That spirit, hiyo roho that causes you, inayokusababishia to fight, kupigana with your valuable people, na watu wako ambao ni wa thamani. Come out in the name of Jesus, ikuachilie kwa jina la Yesu. That spirit, hiyo roho that causes you, inayokusababishia to lose, kuwapoteza those who matter in your life, wanao wenye thamani wa muhimu kwenye maisha yako. I rebuke it in the name of Jesus, naikemea kwa jina la Yesu. You shall keep them, utawatunza watu in Jesus name, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Be blessed. Tukutane tena Jumamosi ijayo.